Bana, moja kati ya issue ambazo zina trend kinoma noma ni ile issue ambayo inamuhusu mtu mzima Rajabu Abdulkaal Jeshi Tembo, Teacher Bakhresa, mbunge na majina mengi kibao, pamoja na yule firstborn wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, si mwingine namzungumzia mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998 kule Mtwara. Yeye ndiye sign E au ndiye msanii wa kwanza, wengi tukiwaita firstborn wa record label ya KMW ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Ibrahim Nampunga pamoja na bosi wake si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdul Kaal. As you know kwamba siku ya jana mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo alikuwa akifanya One Love Concert ambayo alifanya maeneo ya Mlimani City. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuwa positive sana kutokana kwamba One Love Concert aliweza kuifanya katika mazingira fulani hivi ya kusherehekea birthday yake. As you know kwamba Jeshi alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1994, lakini ameamua kuisherehekea siku ya tarehe 20 March 2022 akiwa katika maeneo ya Mlimani City, ambapo alipata bahati ya kuweza kushare stage na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nazungumzia yatima wanaoishi katika mazingira magumu, wasiojiweza, walemavu. Aliweza kushare upendo na watu 2000 ndani ya viwanja vya Mlimani City. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, moja kati ya vitu ambavyo vina trend pia this time around ni ile issue ambayo inahusiana na tuzo za BASATA ambazo mpaka this time around tayari wameshaachia categories tofauti, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wasanii wote ambao wako chini ya record label ya WCB Wasafi, nazungumzia record label ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, hakuna msanii yote ambaye amekuwa nominated katika tuzo hizo. Sasa kikubwa ambacho kimeweza kuzua maswali mengi tofauti tofauti kutoka kwa record label ya KMW ya mtu mzima Harmonize ni ile issue ambayo inamhusisha pia mtu mzima Ibrahim Nampunga kuto kuwa nominated katika tuzo hizo na hajapata category hata moja. Sasa maswali yakaanza kuhojiwa kwamba huenda Ibrahim na yeye amejiunga na WCB na wakashindwa kutuma maombi kama ambavyo BASATA waliweza kuweka wazi na kusema kwamba watu wote ambao wamekuwa nominated ni wale ambao waliweza kutuma sifa zao na kuweza kupendekeza kwamba wenyewe wanapenda waweze kuwa nominated katika kategori zipi, ambapo wasanii kibao, most especially wasanii wakubwa, ukiwazungumzia wasanii kama akina Ali Saleh Kiba, ukawazungumzia akina Bernard Paul, wengi tukimfahamu kama Ben Pol, lakini ukawazungumzia akina Whozu, wasanii tofauti tofauti, ni wasanii ambao wameweza kujipendekeza na kusema kwamba sisi tunapendekeza tukae katika kategori ipi. Kwa kitu ambacho amekifanya WCB Wasafi, mashabiki wengi wameweza kukichukulia ni kama kutokuheshimu tuzo ambazo zina originate ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba wenyewe ni watu ambao wamekuwa wakilia muda mrefu kuhitaji tuzo ambazo zinatokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini tuzo zinaletwa afu wanashindwa kujisuggest kwamba wapendekezo katika kategori zipi. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kujiweka kwenye category tofauti tofauti, na kategori hizo ambazo wameweza kujiweka ni pamoja na wimbo bora wa mwaka ukiwemo Teacher, lakini msanii bora wa kiume na categories nyingine. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa ni kwa nini mtu mzima Ibrahim Nampunga hajaweza kuwekwa kwenye category maybe ya msanii bora wa mwaka, achana na msanii bora wa mwaka, lakini pia mtu mzima Ibra alistahili labda wimbo wake wa Jipinde uwekwe kwenye kati ya nyimbo bora za mwaka, kutokana kwamba ni moja kati ya mega hit ambayo ilifanya poa. Lakini basi endapo wimbo huo ungeshindwa kuingizwa kwenye wimbo bora wa mwaka, basi wimbo wa Ibra at least ungeweza kuwekwa kwenye video bora za mwaka, kutokana kwamba ni moja kati ya video poa ambazo kutokea kwenye mikono ya Ibrahim Nampunga ni moja kati ya video safi ambayo ilikuwa inastahili kwenda kucompete. Ni video ambayo imemaliza miezi 7 katika mtandao wa YouTube, lakini watazamaji zaidi ya milioni 4,500,000 wameweza kuitazama ngoma hii ya Jipinde ambayo ina zaidi ya likes 58,000, lakini ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers lakini 58,000 na comments zaidi ya 10,000 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Watu wengi wamehoji na wakaja na jibu la moja kwa moja kwamba huenda Ibra this time around, kutokana kwamba amekuwa akipata shows nyingi, amekuwa akipata endorsement deals nyingi, lakini pia ni moja kati ya wasanii ukiachana na Harmonize kwa upande wa KMW, Ndiye msanii ambaye ana riziki kubwa kwa pale KMW, kwa maana Konde Music Worldwide. Watu wengi wameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba huenda Ibraah this time around ameanza kuvimba kwa namna moja ama nyingine, huenda ameona jina lake limekuwa ni kubwa, brand yake this time around imekuwa, na ameona sio deal tena kuweza kupambania tuzo ambazo ni za ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa wengi hatujaweza kuhakikisha ni kwamba Ibraah amekataa au huenda BASATA wenyewe ndio waliokaa na kuweza kufanya hivyo, lakini kwa upande wa mtu mzima Rajab Abdul CEO Kaleba ya KMW, kipindi akifanya interview maeneo ya Mlimani City, na hiyo ilikuwa ni siku ya jana, moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiaddress ni kwamba anauachia uongozi uweze kufanya kazi yake kwa maana ya BASATA, na wale wahusika wengine waweze kufanya kazi yake ya kufanya kuchambua na kuja na kitu kizuri, na anasema hawezi kupinga maamuzi ambayo wamekuja nayo. Sasa mpaka this time around haijajulikana ni kwamba Ibraah ni mmoja kati ya watu ambao wakutuma maombi au ni alituma lakini bado hajaweza kujibiwa. Tutaweza kujua mbichi na mbivu, lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba BASATA chini ya msemaji wa muziki ambaye amesimikwa hivi karibuni, si mwingine ni mtu mzima Steve wake, wengi wakimfahamu kama Steve Nyerere, pia wameweza kupewa maoni kuhusiana na kubadilisha hizo categories za muziki. Steve Nyerere ambaye ndiye msemaji kwa sasa wa shirika la muziki anasema hivi: haya, maana naona simu kama 10,000 zinaingia, wacha niseme. Kwanza kabisa nimeona mkeka uliotoka wa tuzo za BASATA. Niwapongeze sana BASATA kwa ubunifu wa tuzo. Hakika ni muda sana wasanii wa muziki walikuwa na hamu ya tuzo, maana tuzo huongeza. Akaendelea kusema kwamba maana tuzo huongeza. Niwapongeze sana BASATA kwa ubunifu wa tuzo hizo. Hakika ni muda wa wasanii muziki walikuwa na hamu ya tuzo, kwa maana tuzo huongeza juhudi, maarifa, ubunifu na jitihada pia. Ndugu zangu, viongozi wangu wa BASATA, nia ya tuzo ni kuheshimu kazi nzuri walizofanya wasanii wetu wa kipindi chote, lakini kikubwa zaidi tuzo hutuunganisha watu wetu wote kuwa kitu kimoja. Kutoa maoni kwa ajili ya kuboresha sio dhambi. Chombo chochote kile kinachoongoza watu lazima kiwe kinakubali kukosolewa kwa nia ya kujenga, na sio kila anayekosolewa basi hawataki mema. Hapana, inawezekana ndio anawafumbua macho ili muweze kukaa chini na kupata kitu kizuri zaidi. Ndugu zangu BASATA, kuna haja mkaa chini tena mkajitafakari kwa hili, maana naamini vinaongeleka na masilahi ya muziki wetu na mashabiki wa muziki Tanzania. Pia ulikuwa ni ujumbe mrefu ambao aliweza kusema, lakini kikubwa ambacho aliweza kukizungumzia pia ni kuwa include WCB Wasafi ndani ya tuzo hizo. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Agara noma wasi barara kansia do the thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.